Hii ni Daily Talk na Dr. Chris Mauki. Naomba nikufundishe jambo ambalo limewagharimu wengi sana afya zao, jambo ambalo limewagharimu wengi sana amani zao, jambo ambalo limewagharimu wengi sana furaha zao katika maisha. Najua watu hutuudhi, watu hutuumiza, watu hutukwaza, watu hutofautiana na sisi, na mara nyingine inaweza kuwa ngumu kuwasamehe na tunatamani mabaya yatokee kwao. Lakini naomba nikwambie, katika yote ufanyayo, hakikisha haubakizi chuki ndani yako. Naomba nirudie, katika yote ufanyayo, hakikisha haubakizi chuki ndani yako. Kwa nini? Chuki humwathiri mwenye chuki kuliko kumwathiri anayechukiwa. Naomba nirudie kwa msisitizo, chuki humwathiri aliyebeba ile chuki kuliko inavyomwathiri anayechukiwa. Kama ulikuwa hujui, ziko nyakati unaweza ukanichukia wakati mimi sijagundua kwamba unanichukia, wakati umebeba mzigo wa kunichukia. Unaweza ukamchukia ndugu yako na kumbe ameshasahau kwamba unamchukia, maisha yake yanaendelea tu, kumbe una chuki umebeba ndani yako. Chuki ina madhara kihisia kwenye mwili wako. Chuki ina madhara kimahusiano kwa sababu inavunja mahusiano. Chuki ina madhara kiafya kwa sababu ina uwezo wa kuletea magonjwa ndani yako. Watu wenye chuki, tafiti zimeonyesha, wamekuwa wakiathiriwa sana na magonjwa kama ya figo, figo kufeli, magonjwa ya moyo, magonjwa ya mifupa na misuli, kisukari na hata magonjwa mengine ya kansa, kwa sababu wanabeba vitu ndani yao na wanashindwa kusamehe. Oprah Winfrey aliwahi kusema, nilijikuta mimi ni mtu wa mwenye nguvu na fahari pale nilipomsamehe mtu ambaye hakuwahi kuja kuomba msamaha. Wengi huwa tunafikiri tumchukie tu mtu mpaka siku atakapogundua kwamba tunamchukia ili aje aombe msamaha. Naomba nikwambie habari njema, sio wakati wote watu waliokuudhi watakuja kuomba msamaha, lakini unapaswa kuwaachilia na kuwasamehe hata kama hawajaja kuomba msamaha, kwa sababu tunawaachilia sio kwa faida yao, bali kwa faida ya sisi wenyewe na afya zetu. Naomba nirudie maneno yangu ya mwisho. Chuki inakuathiri wewe uliyeibeba chuki kuliko yule ambaye unamchukia. Hii ni Daily Talk na Dr. Chris Mauki.